Karibu tena katika sehemu ya pili ya Mizizi ya Habari, na tunaendelea na habari kuwa msichana mlemavu mwenye umri wa miaka 13 katika eneo bunge la Kibwezi Mashariki pamoja na familia yake wanalilia haki baada ya binti huyo kunajisiwa miaka 3 iliyopita. Juhudi za familia hiyo kupata haki zimegonga mwamba huku kesi yao ikishinda kuahirishwa katika mahakama ya Makindu. Mwanahabari wetu Mwihaki Njogu amevalia njuga taarifa hii.
Jane si jina lake halisi, alinajisiwa na jirani wa kiume Eric Wambua aliyedai kufika nyumbani kwa nyanyake kwa shughuli ya kuomba kibiriti.
Kijana mmoja akakuja kwa nyumba yetu, akapata mtoto wangu ako peke yake, akamshika mtoto wangu akamfungia kwa nyumba na akamtoa suruali akamnajisi, na baadaye anti yake alitoka Kinyambu akakuja akampata mtoto kwa nyumba akilia.
Kesi hii iliripotiwa katika kituo cha polisi cha Kibwezi na baadaye mwathiriwa kupewa fomu ya P3. Baadaye Jane alipofikishwa hospitalini ilithibitishwa kuwa alikuwa amenajisiwa. Aidha, mshukiwa alishtakiwa kama aliyekuwa hajafikisha umri halisi na kuachiliwa kwa dhamana.
Na mimi mwenyewe nikapiga simu, mamake Lilian akakuja akamchukua akampeleka hospitali akapatikana amenajisiwa. Baadaye mtoto alienda kwa matibabu na baadaye akapewa B3, kijana akashikwa. Baadaye kijana alitoka na bond.
Wingu la kukosa matumaini ilipata familia hii baada ya Eric kutajwa kama mlemavu na asiyeweza kushtakiwa kikamilifu.
Nilienda Nairobi kwa watu wa FIDA, nikaenda nikashtaki. Kuna mtoto wangu alishikwa na mwenye alimshika mwalimu alikuja kuandika barua akasema huyu mtoto ni mlemavu kama mtoto wangu, na huyo mtoto sio mlemavu.
Kwa sasa kesi hii imesikilizwa tu mara moja kwa muda wa miaka 3.
Naomba serikali nisaidie, mimi nimeteseka sana kuhusu hiyo kesi. Nilikuwa na pesa na nimeishiwa, siwezi enda kutafuta pesa. Nikiwa kila baada ya wiki moja mimi ninatakikana kotini, baada ya wiki moja mimi natakikana kotini.
Familia hii sasa inaiomba serikali kuchukua hatua kikamilifu ili haki itendeke. Mwihaki Njogu, KUTV.